Moja bado wakaniambia sampuli iliharibika. Kwa hiyo nilishindwa kuwaelewa vizuri walionieleza hivyo, kwa hiyo nikawa tu nimefanya nimechukua dawa zangu nikaondoka. Lakini kutoka pale kwa kweli mimi sikugusa tena zile dawa. Ila sasa mabadiliko ambayo mimi niliyaona kwenye mwili wangu, mimi nilikuwa nimepungua sana, nimeisha. Alafu nikawa naishiwa nguvu. Mimi hata nikitembea hata hapa na pale barabarani, yaani nachoka choka, mwili wangu unachoka sana. Basi lakini ile hali baada ya kutumia zile dawa zako, ile hali iliniisha. Wakati mgumu ambao nimekutana nao, naogopa kwenda kupima tena. Kwa hiyo mimi sijafanya kipimo chochote.
Hebu rudia tena.
Yeah.
Rudia tena nikusikie.
Nirudie tena maelezo.
Nilichokusaidia ni kipi? Kipi nikusaidie kingine?
Aha. Sijui niseme. Yaani mimi ninachohitaji kutoka kwako sasa, unishauri kwa nifanyeje, manake nimetumia dawa zako, naona mabadiliko kwenye mwili wangu. Ndio. Na nili wakati kwa sababu nilikuwa naendelea kuchukua zile dawa za hospitali na kuna baadhi ya vipimo vilikuwa vinafanyika kila nikienda kuchukua dawa.
Ushachukua mara ngapi?
Kama nilichukua mwezi wa 12, nikachukua tena juzi mwezi wa 6. Basi kwa hiyo mimi nilipoona yale mabadiliko kwenye mwili wangu, kwa kweli sikufanya mimi kipimo chochote. Japo niliweka matazamio fulani kwamba labda nikiona nitakapoenda kuchukua dawa, ile siku ya kuchukua dawa itakapofika, nikichukua kuna vile vipimo wanavichukua, manake lazima nitaona kuna mabadiliko. Lakini baada ya hapo kila walipochukua sample waliniambia sijui iliharibika, sijui kwa hiyo nilishindwa hata kuelewa iliharibika kweli au ndo labda improvement kwenye mwili wangu. Kwa hiyo ni sasa mimi kutoka pale sijachukua hatua yoyote, isipokuwa nikaa natamani sana nije nikuone. Ndio.
Arusha unakaa sehemu gani?
Tengeru. Tengeru.
Tengeru.
Ndio.
Kwa hiyo tokea uchukue vidonge hadi leo ni muda gani?
Mwaka umeisha sasa. Nilichukua tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka jana, nikaanza kutumia tarehe 16 mwezi wa 9.
Mwaka na miezi mingapi?
Na nikatumia kila siku kama walivyoelekeza.
Twende taratibu. Mbona Wairaki wenzako wanaelewa? Mbona nasema hivi? Wewe kwa kauli yako umesema umechukua ARV hukuzitumia. Ni siko sahihi?
Aha. Nilizichukua baada ya kwamba nimeshatumia dawa zako. Sawa? Miezi 3 baada ya kutumia dawa zako, nilivyoona kuna improvement kwenye mwili wangu, mimi niliacha kutumia ARV
Kabla ulitumia
kabisa tangu mwaka 2010.
2010 ulikuwa unatumia.
Ndio, yani 2013 ndo niligundulika mimi nina changamoto hiyo. Kwa wakati ule sikuwa tayari kutumia dawa. Nikakaa mpaka 2015. 2015 ndo nikaanza kutumia dawa rasmi ya ARV. Nikawa nimezitumia mpaka mwaka jana. Kwa mwaka
Wakati unatumia kulikuwa kuna changamoto gani ambazo zimekukabili?
wakati natumia zile ARV, wakati mimi natumia zile ARV, changamoto ni nyingi. Ya kwanza, of course hiyo nilianza kuinotice baadaye, lakini mwanzoni nikitumia zile dawa mimi usiku silali. Yaani kila nilichofanya mchana usiku kina, yani kama vinazunguka.
Kinakurudia.
Mimi sijawahi kupata ule usingizi mzuri hata siku moja. Lakini la pili, siku ya kwanza kabisa nilianza kuzitumia zilinitesa sana. Ile siku ya kwanza, yani niliona kama kitanda kimegeuka, nyumba yote naona kama inazunguka. Kama kuna kucha asubuhi. Baadaye nafikiri zikawa zimenikubali, sijui labda, lakini hazikuwahi kunipa afya hata siku hiyo. Yaani mimi mara zote nimekuwa nimeonekana nimeisha.
Na ulizitumia kwa miaka mingapi?
2013, 2015 mpaka mwaka jana 2023, mwezi wa 12.
Mimi nilikuona mtandaoni mwezi wa 6, nakumbuka siku hiyo tena nilikuwa nimetoka hospitali kuchukua dawa kwa sababu nilifika mahali nikapewa miezi sita sita. Kwa hiyo nikawa nimetoka kuchukua, wakati narudi kazini kidogo tu sijui hata ilikuja kujaje, yani kale ka clip nikakaona, nikaanza kufuatilia. Nakumbuka nikakutumia nani ile, nikakutumia ule ujumbe wa sauti ukanielekeza, basi nikaja mpaka hatua ya kufikia nikalipia dawa, nikatumishwa dawa kutoka Dodoma, nikazipokea, nikaanza kuzitumia.
Haya maudhi ulikuwa unayapata wakati unatumia hizi dawa, aliokuwa anakupa alikusaidiaje?
Hakuna. Kila nilipoenda hospitali nikiwaambia, wananiambia tutaisha. Nilipata complication nyingi sana, hata kuna wakati hapa kwenye maziwa kwa chini nilipata kama malengelenge. Kila nikiwaambia jamani, na changamoto hiyo, wananiambia joto tu, sijui nini, yani unajua ile ukifika hospitali wanakujibu tu kwa haraka haraka. Kwa hiyo ile alafu kingine kikubwa ambacho sasa kilikuja kunisumbua hapa dakika za mwisho kabla sijatumia dawa zako, mimi nachoka, yani hata nikitembea hapa na hapa mwili kama sina nguvu, mwili wangu unaishiwa nguvu. Alafu muda mwingi nakuwa sina afya. Alafu kula sijawahi kukosa hamu ya kula, nakula vizuri tu, lakini sipati afya
Upati afya
kabisa. Yani nilikuwa mpaka natia huruma. Kwa sasa kiukweli nilivyotumia mimi zile dawa zako, kwanza baada ya wiki 2 nikaanza kunotice mabadiliko. Nikaanza kusikia kama mwili wangu umeanza kupata nguvu. Hata nikitembea mwendo fulani sichoki. Alafu yani najisikia mwepesi sasa, naanza kujisikia mwepesi. Basi nikatumia mpaka nikamaliza. Nilipomaliza huku nikawa naendelea na ARV. Nikaendelea nazo mpaka mwezi wa 12 sasa. Nikaendelea mwezi wa 12 wakati nataka kwenda kuchukua zile dawa. Kweli nafsi yangu ikaniambia mimi naacha dawa. Unaona? Kwa hiyo nilipofika wakaniambia haya, tunachukua viral load, tunapima viral load, tunapima na CD4, nikamwambia sawa. Lakini nilipochukua zile dawa sikuzitumia, nikakaa nazo tu hapo ndani. Ila sasa kila nikisema nikafanye vipimo naogopa, sijawahi kufanya vipimo kabisa kujua hata ilikuwaje, ila tu mimi mabadiliko au msaada wa dawa zako niliona tu kwenye mwili wangu. Lakini hata sasa ukiniuliza kama nimeshawahi kuconfirm kwa vipimo sijawahi. Ila mwezi wa 12 huo nilipochukua zile dawa nikaziweka hapo ndani, nikaendelea, nikasema ngoja nijitazamie. Kila itwapo leo mwili wangu unabadilika, nikapata afya mpaka unavyoniona. Alafu mwezi wa 3 sasa, na kila nikienda nikicheki uzito, kila nilipoenda kuchukua dawa nikicheki uzito. Alafu mwezi wa 3 wakanipigia simu siku moja kutoka hospitali, wewe ndo fulani fulani, nikamwambia ndio. Sasa tulichukua vipimo vyako vya CD4 sijui na nini nini nini, kuna kipimo kimoja kimeharibika, njoo uje uchukue ufanye tena vipimo. Nikamwambia sawa, nikaenda wakanitoa damu kama kawaida, ukifika wanatoa damu wanawaachia pale maabara, wenyewe watapeleka kule kwa daktari. Mimi nikaondoka. Mwezi wa 6 ikawa ni ratiba ya kwenda tena kuchukua dawa. Nikaenda mwezi wa 6. Nilipofika daktari alipima na nini na nini, akaniambia, akaniandikia tena vipimo, nenda kachukue sijui CD4, kulikuwa na kipimo cha CD4 lakini wakawa wamejaza jaza, ila viral load hawajajaza, kuna gap pale ameweka kibox. Akaniambia nenda, akaniandikia nenda kapime maabara. Nikamwambia nini? Akaniambia viral load. Nikamwambia daktari, mbona nilipima mwezi wa 12 alafu tena leo nani? Akaniambia kipimo chako kiliharibika. Nikamwambia lakini nilipigiwa simu mwezi wa 3 nikaja kupima kuchukua tena kutoa tena vipimo. Mbona tena leo hamjajaza? Akaniambia sampuli iliharibika tena. Nikamuuliza kwa nini mazingira ya kuharibika kwaje? Akaniambia unajua tukipima hapa, tukichukua vipimo hapa, sijui kuna mahali pengine tunavipeleka, sijui kwa hiyo nafikiri on the way labda imeharibika. Kwa hiyo hawakupata yale majibu wanayotaka. Kwa hiyo mimi ikawa nimeishia hivyo, ndio nikawa.
Natamani sana nitafute muda nije nikuone.
Haya, umeshaniona.
Nimekuona ndio sasa sijui unanishauri nini, sijui nifanye nini, yani sielewi.
Sasa umekaa mwaka mzima bila kula ARV, afya yako imeimarika.
Ndio.
Kwa hiyo
Na ile hali ya usiku ile iliisha, yani ile mimi sasa hivi nikilala, yani kama mtoto, nalala hata napitia usingizi wakati mwingine.
ya
Hamna chochote cha mchana kinachojirudia, lakini wakati ule mimi nikilala, kila hata mazungumzo niliyofanya na mtu mchana, yote yanarudia yanazunguka hapo kichwani.
Hebu tuangalie damu yako.
Sawa.
Ni asilimia ngapi ambazo unaona umefanikiwa kufanya tathmini ya miaka uliokula ARV na mwezi mmoja uliokula dawa tuliyotengeneza?
Kwa kweli mimi niseme tu ule ukweli, mi naona mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wangu, isipokuwa tu sasa ile ya kuconfirm kwamba vipimo sasa na pia vimeniambia hivyo.
Haya, kamua basi.
Tayari.
Okay basi nitakuita.
Weka hapo hivi kama siku zote.
Yaani mi naona mafanikio kwa asilimia kubwa, bado tu ile kuhakikisha kwa vipimo. Yaani mwili wangu umebadilika kiasi kwamba naona narejea ile kadi.
Kile kikadi chetu una ndogo.
Hapana, hiyo tu nilikuja nayo.
Sasa tunaamini vipi wewe ni mgonjwa wetu?
Alafu sasa siku ningekuwa nimekumbuka kuja nacho. Kama utahitaji nikirudi Arusha naweza kukutumia.
Arusha natarajia karibu lini?
Kati ya Jumamosi kuna kazi nimekuja kufanya huku wa kulia.
Leta mkono.
Kuna kazi nimekuja kufanya, nilitarajia iishe kesho lakini bado sijapata jibu kamili kama nitamaliza au la. Kwa kesho ndo naweza kujua Arusha narudi lini.
Arusha vipi baridi sasa hivi?
Ipo, ipo ila angalau imepungua.
Imepungua.
Sasa hivi imepungua mwezi wa 9 hapo katikati ndo imepungua vizuri, jua ndo limewaka. Lakini kabla hapo ilikuwa ni baridi.
Arusha. Kwa dawa ya 49 ulimaliza kunywa kula lini?
Be?
Dawa ya 49 ulimaliza kula lini?
Ya 49 hivi ni ipi? Kuna ile ya kwenye uji na kwenye uji ndo hiyo 49.
Ya kwenye uji.
Ile niliimaliza ilikuwa tarehe 20 around tarehe 25, 25, 24 mwezi wa 9. Na nilianza kutumia mwezi wa 10. Nilianza kutumia tarehe 16 mwezi wa 9, nikaja kumaliza tarehe ya nimaliza tarehe kama 24, 25.
Kwa changamoto zote za zilizosababishwa na ARV zote zimeondoka.
Yani zimeisha. Zimeisha, yani mwili wangu umekuwa mwepesi. Alafu mimi wakati natumia ARV ilikuwa pia njaa. Kila wakati, yani mimi naweza nikanywa chai asubuhi, saa 4 nimeshasikia njaa, mchana nakula, jioni yani kufika yale masaa ya saa 1 saa 2 kwa ajili ya chakula cha jioni, nafika kwa shida. Nasikia njaa mno, na uzuri tu sijawahi kukosa hamu ya kula, lakini sijawahi kuona kama kile chakula kinanipa afya. Sijawahi. Sasa sijui labda ni zile dawa.
Kukupa afya unatafsiri nini wewe?
Eh?
Kukupa afya unatafsiri nini?
Kunipa afya. Yaani unajua umeshaona mtu unakula lakini hamna improvement yoyote kwenye mwili. Ila kwa mfano baada ya pale mimi, sawa? Kwa mfano sasa hivi dokta nikikwambia, mimi nakunywa chai asubuhi saa 2, sawa? Ni kila mchana mimi usiku huwa sili. Baada ya kuona uzito wangu unakuja kwa kasi mno. Siku nisipopata muda wa kula mchana, nakula usiku. Basi. Kwa mimi hii milo ya kula asubuhi, mchana, jioni, kwa mwili wangu hata zamani kabla sijapata hiyo changamoto, nilikuwa siwezi. Mimi nakula nikinywa chai vizuri asubuhi, baada ya hapo nakula mlo mmoja nimemaliza.
Okay. Mimi ushauri wangu,
Ndio.
angalia kipimo chako.
Ndio nini sasa?
Tizama kuna mistari mingapi?
Ipi ulioenda hivi? Uko mmoja.
Haya. Tafsiri yake ni negative. Sasa cha kufanya,
Ndio.
tumia dawa mara moja.
Ndio.
Ukimaliza, endelea na maisha yako.
Nitumie tena hizi za kwako, sio?
Mara moja tu asubuhi.
Sawa.
Baada ya hapo endelea na maisha yako.
Kweli? Kwa hiyo dokta, hiki kipimo kinaniambia mimi nimepona.
Si unaona hapo au macho ya Mwiraki hayaoni vizuri?
Yaani naona, ndo maana mimi yani nimekuwa muoga kwenda kupima kwa sababu yani nilikuwa sitamani kukutana na majibu kwamba ile hali bado ipo. Na ndo maana nimekuwa muoga mimi mpaka nikasema yani itabidi nije nikuone wewe kwanza kabla sijafanya kitu chochote.
Umeniona, nimekubalia, nimekupima, tumepata mstari mmoja. Nini unataka nifanye?
Sina, hamna dokta, namshukuru Mungu.
Hivi tupa kwenye dustbin. Ushauri wangu ni huo. Nimerudisha afya yako, umepona, umekaa muda mrefu bila kula ARV. Mimi sipo Arusha, maana wewe ndo nakuona sasa hivi.
Dokta, mimi sina cha kusema. Mungu akupe maisha marefu.
Amin. Lakini mbona watu wa Arusha wote nyie mnaongoza kuniombea dua mnipi hela kwa nini?
Tutakupa dokta. Maisha kwanza. Maisha kwanza.
Okay.
Hata tukikupa hela kama Mungu hatujakuombea maisha, itasaidia nini? Yaani unajua hiyo siku nimekuona, nimeona clip yako, mpaka nikawa nasema Mungu wangu. Yaani tu naomba, yani nilifunga mkanda nikasema mpaka nitumie hizi dawa, na nilimuomba Mungu, yani wakati nazitumia, nilitumia nikiwa naamini kabisa zinaenda kunisaidia. Na siku natumia, yani sikuamini, lakini kila nilipokuwa naitumia nasema ninaenda kupona. Ila sasa ujasiri nilioukosa ni kwenda kuchukua kipimo. Yani nimeingiwa na hofu ambayo sijawahi kuwa nao maishani mwangu. Ndio hicho. Ndio maana safari nilipopata nafasi ya kuja nikasema yani iwe iwavyo, ni lazima nikaonane na dokta.
Haya, kila la heri. 10,000 ya kipimo.
Asante dokta. Ndio.
Kama utachukua dawa haya, kama utachukua
Dawa sasa sijajua bei yake.
Ile ile tu.
Ni vile vile 280,000. Sasa kwa sababu sasa hivi sina hela, naomba niende, alafu nikishalipwa hela zangu nitatuma kwa ajili ya mtanitumishia dawa kama mlivyofanya mwaka jana.
Haina neno. Haina neno.
Asante. Dustbin.
Hiyo hapo tu kwa dustbin.
Kwa hiyo mimi mahali ambapo nilihisi pia baada ya kuacha zile ARV, mahali nilihisi kwamba dawa zako pia zimenisaidia. Walivyoanza kuniambia kipimo kimeharibika, sampuli imeharibika, njoo pima tena. Yaani hiyo siku mara ya kwanza ananipigia nikamwambia Mungu, naomba hicho kipimo kuharibika iwe ni mimi nimepona kabisa. Nikasema iwe ni ndio uponyaji wangu kuanzia hapo. Sasa nashangaa tena mwezi wa sita naenda wananichukua tena vipimo, sampuli imeharibika.
Okay.
Kwa hiyo nikasema yani naomba Mungu nitakapoenda mara nyingine kuchukua hizo ARV sikuweza kuziacha kwenda kuzichukua kwa sababu usipoenda wanakufuatilia.
Wanakupigia simu.
Wanapiga simu, wanasumbua, wanafanya nini. Alafu unajua wakati ule unasajiliwa kule wanachukua mpaka namba za relatives, mtu wako wa karibu. Kwa hiyo unakuta wakiona wewe hupokei wanampigia yule mwingine. Kwa hiyo nikaona itakuwa usumbufu, acha niendelee kuzichukua mpaka siku nitaconfirm hali yangu kwamba imekaaje.
Wanampigia yule ndugu yako.
Ndio. Nikupe hela ya nani ya kipimo daktari, kwa sababu leo sina hela, naomba nije nitume hela ya dawa kama nilivyofanya wakati ule.
Okay.
Sasa hilo lilikuwa la upande wangu mimi. La pili, nikasema pia nisiache kuuliza. Nina mtoto ambaye nilimlea, ni mtoto wa dada yangu. Ana miaka 22 sasa. Ni wa kiume. Yule mtoto alipata, tukienda hospitali wanasema rheumatism. Yule mtoto anasumbuka daktari, sijawahi kuona tangu mwaka 2020. 2020 ndio. Kuanzia ule wakati wa corona shule zimefungwa. Yule mtoto anaumwa daktari, mpaka ninavyoongea yule mtoto hajawahi kutengamaa, ameshatumia dawa za hospitali zote mpaka imefika mahali mtoto amekataa kutumia dawa. Hata juzi nimemwambia twende basi tukafanye check up, bima ameiacha Lindi, anasoma Lindi clinical medicine. Kwa hiyo hata kile nafikiri na anahisi hata aliacha makusudi, kwa sababu kila akija namwambia tukajaribu hospitali, tukajaribu hospitali. Kila hospitali tulioenda dawa alizopewa ni zile zile, sijui nyingine ya mishipa ya moyo.
Wewe ukiwa tayari niambie, nitamsaidia.
Eti sawa.
Haya, asante.
Kwa hiyo ni tu.